Basi karibu tena katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana katika channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, na kuombea baraka na neema siku ya leo. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shamanjihia wa Great Works International, na kuombea baraka na mafanikio. Leo hii nataka tukaweze kujifunza ama nikakuoneshe nini maana ya kuota na mpendwa wako ama rafiki yako uliyekuwa mnapendana na akafa, then unamuona kwenye ndoto akilia. Ina maana gani? Na kitabu cha Zaburi 118 na mstari wake wa 17 inasema hivi. Zaburi 118 na mstari wake wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakataa kila dhiki, ninakataa kila maovu ambao adui analeta mbele yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Narudisha kila dhiki ilikotokea, narudisha mahali ilikotoka katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Okay, ukimwona mpendwa wako, mtu wa jamii akilia na alishafariki na mkamzika, inaonesha jinsi mlivyokuwa na ukaribu, inaonesha the strong bond kati yenu, the strong bond, yani ile ukaribu, kuna kitu kilichokuwa kimewaunganisha pamoja. Na pia inaonesha also it shows you that his death was untimely. Pia inakuonyesha kwamba kifo chake kilikuwa ni kifo cha mapema, hakikuwa kifo cha kawaida. Sijui kama tuko pamoja. Na kupitia hiyo inaweza kuwa inakuonyesha kuna mtu ambaye alimuua. Inawezekana aliuawa. That's why unamuona analia kwa uchungu. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa mapema na alikufa kabla wakati wake, na pia inakuonyesha kwamba ni mtu alimuua. Jambo lingine pia nataka ukaweze kuweza kuelewa ya kwamba kuota na huyu mtu mpendwa, mpenzi wako, mtu wa familia, rafiki yako ambao alishakufa na analia, unamuona analia kwenye ndoto, basi inakuonyesha kwamba kuna mtu anajaribu kuvuta umakini wako kuhusu jambo fulani. Ni umakini wako unaelekezwa kwa kitu fulani. Okay, kwa Kiingereza sema it could also mean that someone is drawing your attention concerning something. Kuna mtu anajaribu kuvutia umakini wako kuhusu jambo fulani. Inawezekana kuna jambo ambalo unalipuuza, kwa hiyo umakini wako, concentration yako inavutiwa kuhusu jambo hili. Inatakana ukaweze kuwa makini, ukapay attention kuhusu jambo fulani. Na pia inaweza kuwa inakuonesha kuna huzuni inakuja, inakuonesha kuna masikitiko inakuja, inaweza pia ikawa inakuonesha kuna maombolezo inakuja mbele yako. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana, maana unaenda kumpoteza mtu ambao ni wa maana pia katika familia usipoomba sana. Na spiritual meaning yake, maana yake ya kiroho pia inaweza ikawa kwamba ni roho ya udanganyifu, ni spirit of deceit. Utakumbana na udanganyifu mwingi, unaweza ukatapeliwa, utadanganywa. Alafu pia inaweza ikawa ni kwamba ni shetani ama adui zako wanajaribu kukushambulia, wanajaribu kukushambulia. Pia inaweza kawa inakwambia kuna agano ama ni agano la kipepo, ama wanafanya agano la kipepo nawe. Unafanyishwa agano, unaingizwa kwenye agano la kipepo. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Pia inakuonyesha kwamba unahitaji kujifunza. Unapomuona analia, unapaswa hii ndoto inakukumbusha, angalia ni tabia ipi ambayo huyu aliyefariki alikuwa nayo na ulikuwa unapenda. That character, alikuwa na character ipi ndani yake ambayo ulikuwa unapenda. Kwa hiyo unaambiwa kwamba unahitaji kuangalia ukajifunza na tabia yake, maana Unapoona analia, maybe ni attention yako inatakikana, na pia unapaswa kujiuliza alikuwa nani kwako, huyu mtu alikuwa nani kwako, mlikuwa na uhusiano wa ukaribu upi? Kwa hiyo tabia fulani, kuna character ambao unahitaji kujifunza kutokana naye. Sijui kama tuko pamoja. Na pia inaweza kuwa also, inaweza ikawa pia inakuonesha ni wakati wa kusonga mbele na maisha, ni wakati wako unapaswa ku move on, just move on, sahau yaliyopita, anza kuganga yajayo, just move on, sahau yale ambao umeyapitia, uanze kusonga mbele. Wacha kukaa kwenye hali moja, itakupa huzuni. Wacha kukaa kwenye hilo tatizo, litakupa huzuni. Ni wakati wa kumove on, ni wakati wako wa kusonga mbele. Sasa ukizingatia hayo, basi utakuwa na ushindi. Na pia inaweza kaa inakuonesha uko unaweza kumpoteza mtu wa karibu sana. Unaweza kumpoteza mtu wa karibu, rafiki, mtu wa familia. So unahitaji kuwa mwangalifu na kuomba Mungu kabisa. Jambo lingine ambalo pia ni la maana na pia laweza kawa la mwisho kwa sasa, pia unapoota na huyu, inaweza kawa ni ndoto inakuonya. It can also be a warning. Inaweza kawa inakuonya ya kwamba kile unachofanya hakiko sawa, unafanya kitu ambacho sio kizuri, na unakoelekea unafuata njia sio nzuri, unafuata njia sio nzuri ambayo itakuelekeza kwenye kilio, itakuelekeza kwenye uchungu. So unapoona ana ule mpendwa akilia, ni kitu ambacho ujumbe unapewa kwamba njia unayechukua na hatua unayechukua maishani sio nzuri. Unahitaji kuwa mwangalifu sana, wahitaji kuwa mwangalifu sana na urekebishe mambo fulani. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Ningetaka urudie ombi hili nyuma yangu. Rudia ombi hili nyuma yangu, itakusaidia kama unakumbwa na hii roho. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila hatari inayenisubiria ili kunimeza na kuamuru uangamie na kuteketea kwa jina la Yesu. Kila hatari inayenisubiria kunimeza, angamia, teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu, ninavunja kila agano na roho ya kifo cha mapema. Navunja kila agano, kila agano ya mauti. Navunja kila roho ya agano. Navunja kila roho ya mauti na agano la mauti kwa jina la Yesu. Kila agano la mauti ninaikataa kwa maisha yangu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Sifi mimi, nitaishi nikatangaze wema wa Mungu. Sifi kabla ya wakati wangu kwa jina la Yesu. Vifo vinavyoletwa na wachawi naikataa kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila utumwa, kila roho ya utumwa ninakuamuru, achilia hatima yangu. Kila roho ya utumwa, achilia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia hatima yangu, achilia hatima yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rudia ombi hili ya mwisho, sema: Bwana Yesu, amani yako ikatawale maisha yangu. E Bwana Yesu, amani yako itawale maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi mpendwa, kama umeomba ombi hilo na umekuwa ukiota ndoto hii, ushauri wangu kwako ni ndio hii: ingia maombi ya kufunga kwa siku 3. Kama unaweza funga masaa 24 ni sawa. Kama unaweza funga Masaa 12 ni sawa. Ingia maombi ya kufunga, vunja maagano ya mauti, kataa kwa jina la Yesu. Tumia hiyo kitabu cha Zaburi 118 na mstari wake wa 17, sitakufa nitaishi, nitangaza wema wa Bwana. Omba, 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 soma neno la Mungu, na nakwambia utaona ushindi wa Mungu na baraka za Mungu kwa maisha yako. Basi huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Great Works International. Hadi kipindi kijacho, usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kuwaeleza wapendwa wako unayewajua kuhusu channel hii. Hebu tuhubiri injili hii, wacha watu wasaidike, wacha watu wafunguliwe, na hakika jina la Yesu litabarikiwa. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho, kumbuka hii kwamba Yesu bado yupo. Shalom.